Hapa. Mnamwangalia ni mwenyewe mimi. Ya, ni mimi. Sawa sawa. Haya. Haya. I am very honored kuwa hapa na nyinyi leo. Hii mwaliko ni ona kubwa kwangu. Kwangu. And before I start, kwa sababu nimekuja na subject moja tu la deni, si ndio? I want to start with the preamble ya katiba yetu ya Kenya, kwa sababu ni vizuri mjue ni kwa nini we are together as a country called Kenya. Kweli ama si kweli? Page 17 and 18 of the Constitution of Kenya sema hivi, vizuri mjue ile katiba ambao mlipitisha. What is the essence of this book? Okay? Haya, inasema hivi: we the people of Kenya acknowledge the supremacy of God Almighty. Hiyo ni kweli ama si kweli? Honoring those who heroically struggled to bring freedom and justice to this land. Kweli ama si kweli? Wale wa zamani hata Gen Z wa juzi, si ndio? Haya. Proud of our ethnic, cultural, religious diversity, determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation. Respect of the environment, which is our heritage, and determined to sustain it for the benefit of future generations. Committed in nurturing, protecting well-being of the individual, family, communities of this nation. Recognizing the aspirations of all Kenyans, a government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, ile social justice ambayo mnaizungumzia hapa, and the rule of law. Exercising our sovereignty and inalienable right to determine and form of governance of our country, having participated fully in the making of this constitution. We adopt and enact the Constitution of Kenya for future, for ourselves and for future generations. Say amen. Amen. Haya. Hii katiba document ya maisha yetu. Hii katiba ni kama basi. Unashika hiyo? Na tukiwa kwa hiyo basi kuna dereva, kuna conductor. Si ndio? Huyo conductor si anatulipa kodi? Huyo ni Badi. Hiyo kodi ndio inaweka petroli ya hiyo basi. Na hiyo basi iko na destination ambayo the constitution determines. Kweli ama si kweli? Hiyo petroli kwa hii katiba is called the Public Finance Act. The Public Finance Chapter 12 of this constitution. Unashika? Hiyo ndio petroli which controls hiyo basi kuendelea ama kusimama. Na hiyo chapter 12 inaweka vitu ambao inaitwa controls of the budget of Kenya. The controls ya pesa yetu, ile code ambao tunapatia serikali itupeleke ile destination ambao umetuambia itatupeleka. Kweli ama si kweli? Now, chapter 12 iko na one main provision here which is called 220. Na 220 ndio ile budget mtaona huyu mjamaa anaitwa Badi ata read, atasoma in the next week or so. And it says this: the budget of the national government and the county governments shall contain estimates of revenue, ile pesa ambayo tunachanga yote, And estimates of expenditure, ile ambayo tutatumia kwa mwaka. Na alafu ina add something else. Kama kuna shortfall, ile deni ambao tutakopa kama kuna shortfall. Are we together? Yaani ile kodi yote ambayo tunalipa ni pesa ngapi? Hiyo pesa inaenda kwa nini? Which is called expenditure estimates. Na shortfall, Bwana Speaker, kama kuna shortfall inaulizwa kwa madeni na kuincrease taxes. Unajua hii ni kama civic education. Haya, ile kodi wanaleta kwa finance bill haiko kwa budget, that is called revenue raising measures, kama deni. Umeshika vizuri? Haya. Alafu inasema hivi, kama kuna shortfall ambao deni itakopwa, hiyo deni kwa Public Finance Management Act chapter 50 inasema you can only borrow for development, not for recurrent expenditure. Yani si hiyo ni recurrent. Si ya kwa gari ya police, hiyo ni recurrent. Tukikopa kitu pesa kutoka Ulaya ama hapa domestic, hiyo pesa ni lazima wananchi wa Kenya wajue ni mjengo ya barabara ama ya daraja. You can only borrow for development. Tuko pamoja hapo? Are we together? Haya. Wakati nilikuwa nauania kiti in 2022, I told myself, mi naona kuna shida hapa ya pesa. Na like anybody ambao anaenda kutafuta kazi, si lazima ufanye due diligence. Ujue hapo ambao una apply hiyo kazi, what is going on inside there? You can't just apply for a job ambao hujui hiyo kazi wanafanyanga nini huku ndani, si ndio? Nikasema let me do my own due diligence ku find out huko to hii mambo ya pesa, kwa sababu hii ndio petroli ambayo inasukuma nchi. Kuna petroli huku ndani ama hakuna? Nikafanya due diligence, nikatoka na hii inaitwa audit ya the public debt of Kenya, and I called it. Bwana Speaker, you can see it, and I will leave it for you to circulate to members. Nilisema kuna wizi tupu, hakuna kitu kingine. Our lives, our future imeibiwa. Na nita summarize in a very small way. In a very small way. Tulichukua just the 10 years kwa sababu this katiba was implemented from 2013, si ndio? Hapo ndio controls ziliwekwa. Zile wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, hata wa Kenyatta, the controls haikuwa kali kama hii. Okay? Nikasema the controls were instituted with a new constitution. Tuone kama serikali hii ambayo inatoka chief ama shu 168 billion ya 2 trillion unaondoa. Si tuko na 2 trillion? Mko na 2 trillion? Si tumesema education 70? Haya, add 168. 340. Na tunalipa 2 trillion deni mwaka huu. Are we on the same page? Why do you say we are not on the same page? Are we together? Is it complex? Am I being complex? If we don't pay the 2 trillion, we can pay for everybody's education and everybody's health care And it's only 300 billion. This year we are paying 2 trillion kwa madeni. Next financial year ambayo inakuja kwa hii budget tunalipa 2.2 trillion. Ile ingine ya 2026 2027 2.6 trillion. Ile ingine 2.6 trillion. Ile ingine 2.8 trillion. Ile ingine 3.2 trillion. Niendelee? Mtaponea wapi? Mtaponea wapi?